Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, leo tena tunaendelea na kisa chetu pale ambapo tulipokuwa tumeishia, lakini pia tulikuwa tumeishia sehemu ya 39 na leo hivi tunakwenda kuingia katika sehemu ya 40. Lakini naomba wewe ambaye bado haujabonyeza alama ya kusubscribe uende ukabonyeze subscribe na pia kulike pamoja na kucomment pamoja na kushare ili na wengine wapate kuona habari zetu hizi insha Allah. Insha Allah ndugu zangu, pia nikukumbusheni kwa wale ambao ni watu ambao wanapendelea vile vitabu vya masuala ya kidini. Inshallah vitabu vyetu bado vinapatikana. Kama wewe ni mmoja kati ya wanaofuatilia dua mbalimbali za mambo ya hapa na pale, basi inshallah usiache kuhitaji kitabu hichi. Kitabu hichi sadaka yake ni shilingi 11,000, lakini utatumiwa kwa njia ya PDF. Inshallah kwa wale wanaohitajia vitabu hivi basi wasiache kuvihitaji vitabu hivi. Njia ya PDF utajifunza dua nyingi na mbalimbali, ili mradi uweze kukidhi mambo yako kupitia dua. Sasa inshallah, hebu moja kwa moja twende tukaendelee na kisa chetu katika siku hii ya leo, na leo tupo sehemu ya 40 na walillahi alhamdu. Kwanza kabisa tujikumbushe pale ambapo tulipoishia, na tulipoishia ni pale ambapo wakati Gharnush anafikiria kwenda kumuua Yusuf akiamini kwamba kasalitiwa na Ozi. Mara ghafla Ozi mwenyewe akatokea na kumwambia, ewe Gharnush, nini unataka kufanya? Sasa hebu tuendelee hapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Na wewe kama ndio kwanza unakutana na kisa hichi, basi nakuomba uanzie mwanzo, ndio utakuwa umeelewa zaidi. Anza sehemu ya kwanza, ya pili, mpaka kufikia hii sehemu ya 40 utakuwa unaelewa zaidi. Sasa hebu endelea. Gharnush akamwambia Ozi baada ya kukutana naye, anamwambia kwamba tulikubaliana nini na unataka kufanya nini ewe Ozi? Ozi akasema hakuna baya ninalotaka kulifanya. Ukweli ni kwamba mi nimewatuma hawa ili wakamtazame Yusufu, maana lengo letu asife mpaka sherehe iishe. Hivyo nimewaagiza waende wakamtazame na wanijuze yu hali gani, kuna tatizo juu ya hilo. Basi Gharnushi akasema, Ozi, najua jinsi gani unavyompenda Yusuf, lakini nakwambia huyu si mtu mzuri kwako. Kisha ujue kuwa huyu ni nguru mbili, hawa hawana wema hata kidogo. Utakavyomfanyia mwisho wake utaambulia usaliti, tambulia usaliti tu. Niamini nikwambiayo, achana naye. Ozi akamwambia, unajua wewe unanielewa vibaya tu. Ukweli mimi sina shida hiyo ya Yusuf, lakini unatakiwa ujue kwamba himaya yote hii wanajua mimi mume wangu ni Malilo. Sasa na wewe unataka kunioa, unadhani itakuwaje na huyu Malilo yuko hapa? Gharnush akamwambia, kwa hiyo unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Ozi akasema, Malilo anastahili kuuawa, Maana amekwisha nisaliti sana tu. Isitoshe wewe unataka kuwa na mimi. Sasa njia pekee ni kumpoteza Malilo, hayo mengine yatafuata tu. Gharnushi akasema hiyo ni kazi ndogo tu, kazi ndogo tu mbona. Niambie niende nikammalize muda huu, kama unataka niambie nikammalize. Ozi akamwambia hapana, kwa sasa muache kwanza, ila nitakwambia muda muafaka ukifika, maana unajua kwa sasa Malilo anatambulika kama mfalme wetu. Sasa kumuua kirahisi hivi itakuwa sio sawa. Muhimu tu tusubiri, mimi nitatengeneza njia, tena njia nzuri kabisa, na hapo tutamuua kirahisi kabisa. Basi angalau maneno yale yalimfariji kidogo bwana Gharnush. Sasa kuna mpango wa kumuua Malilo tena na wenyewe unaanza, na mpango huu unasukwa na Ozi mwenyewe. Lakini swali la kujiuliza ni kweli Ozi ana nia ya kumuua Malilo au amepanga kufanya nini? Sasa tuachane na huku, hebu turudi kwa akina Nair. Basi huku kwa akina Nair sherehe zinakaribia kufika ukingoni. Mzee Kais aliitisha kikao cha dharura. Majini na maafisa usalama wote walihudhuria akiwemo Nair mwenyewe. Basi kikao kinahusu namna ya kuifanya sherehe na kumuozesha Ozi, namna ya kufanya sherehe ili hali kadhalika kuhusu Yusuf wajue yuko wapi, haswa katika kikao. Kwenye kikao kila aina ya majini walihudhuria, mpaka akina Subiani ambao walikalishwa na Fatani walihudhuria. Basi mjadala ulikuwa mpana sana, ikaonekana hakuna njia ya kupatikana kwa Yusuf. Mzee Kais akasema, ikiwa hivyo ndivyo, basi mimi nitalazimika kumchagua mkwe wangu mpya kwa hali inavyoonekana, ila ni kwamba Yusuf amekimbia makusudi, maana haiwezekani kuwa tumtafute kona zote kila mahala asipatikane. Hapa kuna namna kweli, kiukweli kutakuwa kuna namna imefanyika. Basi Fatani akasema, mzee, mimi naona tusikate tamaa. Wakati unatafuta nani atakayemuoa binti yako, ni muhimu msako ukaendelea tena. Kiukweli binafsi sifurahishwi kabisa na hali ya Nair. Natamani awe na furaha kila wakati, sipendi kumuona hivi akiwa katika hali kama hizi. Furaha yake kwangu ni muhimu sana, na si kwangu tu, hata kwa himaya hii pia. Hivyo ni lazima tuitafute furaha yake kwa gharama yoyote ile. Tazama, Fatani anasema maneno haya kwa mzee Kais, na kati yeye ndio kahusika katika kumficha Yusuf, yaani anajikosha na kuwapaka watu mafuta kwa mgongo wa chupa. Basi na hali hii akiyafanya haya, alikuwa anatengeneza pia mazingira mzee Kaisi amuone yeye ni mtu mwema sana. Basi mzee Kaisi alimtazama Fatan kisha akajiuliza, hivi huu wema kaupata wapi? Huyu Fatan huu wema kaupata wapi? Huyu si ndio alokuwa anataka kumwoa Nair? Na sasa iweje apiganie kupatikana kwa Yusuf? Kuna namna hapa bila ya shaka. Kwa tayari kwa maneno yake mzee Kais akaanza kuingiza pia mashaka pengine kupotea kwa Yusuf ikawa jamaa anahusika. Lakini mzee Kais akasema, ni kweli Fatani, uko tayari kuona binti yangu ana furaha siku zote? Fatani anamuuliza sasa, ni kweli uko tayari katika hilo?
Fatani akasema, hakika mzee wangu, ndio maana hata nilipokataliwa kumwoa Nair nilikubali, kwa kuwa nilikuwa nataka kuona furaha yake tu. Nilikubali ili tu Nair afurahi, kwa sababu hakunihitaji mimi. Hivyo furaha yake ni muhimu sana kwangu. Basi muda wote huo Nair yupo kimya, anamtazama Fatani, ila kila akimwangalia anahisi uchungu ndani ya moyo wake, kama vile kuna kitu Fatani anakijua ila hataki kufunguka. Basi mzee Kaisi akasema, ndugu zangu, hasa lengo la kuwaita hapa ni kwamba natakiwa nipeleke jina la atakayekuwa mfalme wetu kule makao makuu, ili wakaligange na kulibariki jina hilo. Sasa nimepewa siku 5 tu jina liwe limekwisha fika makao makuu. Sasa ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kisa hichi na mfuatiliaji wa kisa hichi, napenda nikujuze kuwa hata hawa majini wako na serikali zao na utawala wao, lakini kwenye serikali zao kuna msemaji, tena msemaji wa mwisho yupo, msemaji wa majini yupo, wote wa kanda maalum, kanda maalumu hizi, sijui kanda za akina Nair, Subiani, Ruhani na Ozonia, hizi ni kanda. Sasa basi hizi ni kanda moja hapo inaingia na kanda, yani moja wapo ya kanda hapo inaingia na kanda. Kuna makanda kama ya Makata hizi, kuna kabila za kina Makata, Sindi, Bahari, Khudami, Zuhuria, Zafania. Hizi zote ni kopia za aina moja. Hawa Zuria ndio wanapotokea majini mahaba ambao wanaishi katika sayari inayoitwa Zohari au Zuhura. Hawa kila Alhamis na Jumamosi hutoa njia za watu kutawala kwenye mapenzi, lakini hupiga zohari mbaya sana. Kwa hiyo kanda hizi zote zinashiriki kwenye uchaguzi, na wao hawapigi kura, huteuliwa. Mmoja anateuliwa na kupitishwa na wote kwenye hii kambi ya Zuhura au Zohari. Hapo ndipo kuna kamanda mkuu wa majini na hakimu mkuu wao yupo hapo, na kama kuna makosa makubwa majini wameyafanya, basi kisha hutokea kiongozi aidha hakimu na kuweza kuleta hukumu baina ya kesi zao. Kwa hiyo kuna mahakimu na pia ndio hivyo, kama wakati mwingine kama jini ataleta malalamiko, kuwa kaonewa au vinginevyo, basi wao ndio wanadili na kusimamia kesi hizo mpaka jini apate haki zake. Sasa kama hueleweki, wanakupiga zohari tu. Sasa hawa majini mifumo yao na maisha yao ndivyo walivyo, lakini wana wapinzani ambao hawawakubali au hawaukubali utawala huu. Wao wanaitwa ni moja kati ya majini ambao ni kama kina Merikhi na kadhalika. Hawa ni wapinzani wa hii kambi ya Zuhura. Mara nyingi Zuhura wakiamua jambo, hawa watu wa Mirikhi hupinga mara nyingine, hata kama ni la muhimu, ili mradi tu waonyeshe kuto kukubaliana tu. Yaani watu wa Mirikhi huwapinga sana watu wa Zuhura. Sasa baada ya kikao kumalizika, Nair alimfuata baba yake mzee Kais na kumwambia kuwa asifanye haraka kwanza kupeleka jina, kuna upelelezi wa mwisho anaufanya. Akishindwa hapo sasa atamruhusu kupeleka jina. Mzee Kais akasema, mwanangu, bado hujakata tamaa tu? Mimi naanza kuamini kuwa Yusuf amefanya makusudi juu ya huu mpango. Hao wanadamu wana shida sana, acha kabisa, achana na kumfikiria. Sasa fanya mambo mengine muhimu. Basi Nairi akasema, hapana baba, niruhusu nifanye hili ninalotaka kufanya. Mzee Kais akamuuliza, unataka kufanya nini? Nairi akasema, ninataka kwenda Ozonia kumtafuta Artham, naamini atanipa mwelekeo kuhusu Yusuf. Mzee Kais akamwambia, mwanangu, unajua wazi kuwa hupati ushirikiano wowote toka Ozonia, kwa nini unajisumbua? Nair akasema, baba, njia nitakayoitumia ni ya kisheria, hivyo ni lazima watanielewa tu. Mzee Kais akamuuliza, ni njia gani utakayoitumia? Nair akamwambia, niachie mimi, kitaeleweka tu. Mzee Kais akasema, sawa, ila tafadhali usiwe na mipango ya kivita wala usiwe na mpango wowote wa kivita. Nair akasema, ondoa shaka baba. Kisha Nair akainuka akaingia chumbani kwake. Sasa hebu turudi huku upande wa Ustadh Aturiyu. Hatimaye alikubali naye kuingia kwenye gari na kufuatana na yule kijana akiwa anapelekwa maeneo yake ya kazi. Kumbuka kwamba huko tulipoishia ni kwamba kijana alitumwa aje amchukue ustazi ampeleke katika shughuli zake. Sasa nini kilichoendelea ni kwamba Ustadh Aturiyu amekubali kuingia katika gari na kupelekwa katika mizunguko yake. Basi wakiwa ndani ya gari mazungumzo yakaanza. Mazungumzo yakaanza. Yule kijana akasema, mimi naitwa Khairun. Najua wewe unaitwa Aturiyu. Jambo usilolifahamu, jina lako limekuwa maarufu sana ujinini, kila siku unajadiliwa. Nimeamua nije nikupe hizi taarifa, usije kuingia kwenye matatizo. Ustadhi akasema, una maana gani? Mbona sikuelewi we Khairun? Akamwambia, namaanisha kuwa huu mchezo unataka kuucheza kwa huyu binti wa Ahdali utakupotezea maisha. Karibu koo 9 za majini ndiyo zimeshiriki maradhi ya yule binti. Hicho unachotaka kujaribu kitakusumbua sana na kinaweza kukusababishia kukutoa duniani. Hivyo na kushauri usishiriki vita, majini waachie wenyewe. Ustadhi akamwambia, mbona sikuelewi? Sasa wewe ni nani hasa? Basi yule bwana akamwambia, utanijua zaidi, ni familia ya bwana Ahdali, ila sikubaliani na hichi unachotaka kukifanya, utakufa na kusihi. Hivyo vitabu usimpe, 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 usimpe kabisa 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 kabisa, usimpe tena katu abadan, usimpe. Na yule binti achana naye, kwani maumivu yake wewe yanakuzidishia kitu gani? Hayo maumivu yake yanakuzidishia kitu gani na yanakuongezea nini? Na kama shida ya pesa, tazama hapo kwenye dashboard. We kama una shida ya pesa, tazama katika dashboard. Basi ustazi alipoangalia kwenye dashboard akaona kuna bahasha imetuna. Khairuni akamwambia, fungua tu uangalie hiyo bahasha. Ustazi alipochungulia akaona nyekundu nyekundu tu zimejaa, na maanisha kwamba aliona mapesa mengi sana, ni kiasi cha mamilioni kadhaa hivi. Basi Khairuni akamwambia, kama wataka pesa hizo hapo chukua, lakini achana na huyo binti, atakupotezea heshima na uhai wako. Taamaki wamekushafika maeneo ya kazini kwake Khairuni.
Wamekwisha fika maeneo ya kazini kwake ya Ustaz Aturiyu. Basi Khairuni akasimamisha gari na kumwambia, natumai utakuwa umefika maskani kwako. Je, utachukua hizi pesa au ndio utaenda kumsaidia? Kiukweli ustadh kidogo alitetereka hapa, lakini akawa anajikaza tu. Basi huyu bwana akasema, sikia nikwambie kiongozi, mimi daima nitasaidia watu. Ustazi anasema mimi daima nitasaidia watu na si kusaliti watu. Kama yule binti ana makosa sitaingilia, lakini kama ameonewa, basi nitamsaidia na mtamsaidia tu. Siwezi kula rushwa ya kuzuia kusaidia kiumbe asiye na hatia. Khairuni akafunga break ya ghafla, kisha akamwambia umekwisha fika, unaweza kushuka. Ustadhi akashuka na kumwambia asante. Khairuni akatoa gari tena kwa spidi kabisa akaondoka zake. Sasa ustadhi alipiga mishemishe zake, kazi zake, lakini akili ikawa sio ya kwake tena, ana mawazo sana. Alijiuliza maswali mengi kuhusu haya yanayomtokea. Alitamani kujua nini afanye. Basi alipomaliza kupiga kazi zake, alirudi nyumbani siku hiyo. Ile gari haijaja kumfuata, alitumia usafiri wake wa siku zote. Sasa ni kwamba alipofika tu nyumbani, pale nyumbani kwake alikaa sitting room anaangalia TV, huku mawazo yake yote ni juu ya lile tukio. Akiwa pale sitting room akitazama TV, ghafla kikapita kama kiusingizi fulani katika mwili wake, akapitiwa na kama kausingizi fulani hivi. Mara akahisi kama kichwa chake kinakuwa kizito hivi, halafu mwili kama unataka kuachana, yani anahisi kama mwili wake unaachana. Akashtuka, akaona kijasho kinamtoka na feni linawaka, yani feni linapepea, lakini jasho linamtoka. Basi anastaajabu ustadhi. Basi akaenda kwenye draw, akaangalia vile vitabu akaviona, akakamata kile kitabu kilichoandikwa Kiarabu kwa njia za Kiarabu, maana anakifahamu. Akawa anafunua funua kurasa moja moja, labda ataona kitu cha kumuongoza kidogo. Basi ndipo alipofunua ukurasa fulani, akaona kuna maelekezo. Yale maelekezo pale yameandikwa aya fulani, kuna aya fulani imeandikwa pale. Kisha yakatolewa maelekezo. Maelekezo yale yalikuwa yameandikwa hivi: taalau ya khuddam hadhihi ayatu sharif an ta'malu hadha amru biidhnillah. Hii maana yake, njoeni enyi watumishi wa aya hii, mumsaidie kulifanya jambo hili. Kisha mwandishi wa kitabu akasema, hapo utatia nia ya lile unalolitaka. Ustazi akasoma kama alivyoelekezwa, kisha akasema taalau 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 taalau, akawa analirudia rudia hili neno mpaka Ukampitia usingizi akiwa bado atatamka lile neno. Alitamka lile neno katika usingizi akiwa anasinzia huko bado analitamka tamka. Basi akahisi kama kuna mtu anamfinya maeneo ya kidole gumba, yani akiwa kama vile anamuamsha hivi. Wakati anasikilizia kwa mbali, akaona kama vile kuna mtu amekaa kwenye mswala anaswali, kisha ananuia kwa sauti. Akasema, usalli salatul istikhara lillahi ta'ala, Allahu akbar. Kisha akashtuka, hiyo ndoto ikamrudia rudia, kila akifumba macho ndoto hiyo inamrudia tena. Basi ndipo alipoamua kutoka nje, akatia udhu, akaswali swala ya istikhara, na kisha akatia nia ya kumwambia Allah, kama mimi ndiyo sababu ya kupona binti yule, naomba unijuze, na kama sitakiwi kulifanya lile unijuze. Akaweka alama anazozitaka kisha akalala. Sasa kumbe kile kitendo cha kuoteshwa ile ndoto, kumbe alikuwa anaoteshwa ili afanye istikhara, aswali swala ya istikhara. Sasa ustadhi akatia nia zake na kisha akalala baada ya kumaliza ile sala ya istikhara. Sasa nini ambacho kiliendelea baada ya hapo? Insha Allah, na kuomba we ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji, usiache kufuatilia kisa hichi katika sehemu ya 41. Insha Allah, kufika hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum.